Kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray.
Mungu, asante kwa huduma ya siku ya leo.
We thank you for this service of today.
Asante kwa wageni wetu wote.
Thank you for our visitors.
Ni jambo la kupendeza, jambo la kufurahisha kwamba watu wa Mungu tuliofanya agano na Mungu tumekutana hapa ili kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kumtolea Mungu matoleo yetu na kubarikiwa kwa baraka zote za kiroho na kimwili.
It's a pleasing matter. It's a pleasing event. The people of God made a covenant with God. We have met here so as to worship God in truth and in spirit, to give unto God our givings and to be blessed of God with all blessings, spiritual and physical.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tunapokwenda katika ujumbe huu tena, mkono wa Bwana uwe pamoja nasi.
In the name of Jesus, pray as we get into the message again. Let the hand of God be with us again.
Sema na watu wako Jehova, na kanisa lako linasikia.
Speak unto your people, Jehovah, and your church is hearing.
Asante Mungu kwa sababu najua umenisikia.
Thank you, God, because I know you have heard me.
Kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name we pray. Amen.
Naomba ukae.
Can be seated, please.
Mungu akubariki.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako uko tayari.
Tell your neighbor, are you ready?
Mwambie uko tayari.
Ask your neighbor, are you ready for the word?
Uko tayari?
Are you ready?
Mwambie mchungaji yuko tayari.
Tell your neighbor, pastor is ready.
Mwambie mchungaji yuko tayari.
Tell your neighbor, pastor is ready.
Ujumbe ambao tunakwenda kuusikiliza
The message you will be considering shortly from now
muda mfupi ujao ni ujumbe ambao unapaswa kubadilisha maisha yako.
is a message that has to definitely change your life.
Na ndivyo ninavyoamini
And that's what pastor believes, that this message is going to change your life.
kwamba ujumbe huu unakwenda kubadilisha maisha yetu. Kuna vitu nimekuwa nikivigundua.
There are things pastor has been noticing.
Nimekuwa katika huduma ya kichungaji muda mrefu,
He's been in the pastoral ministry for quite long.
lakini kuna mambo ambayo unayasoma, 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 unaelewa kidogo kidogo mpaka unafika wakati unaelewa vizuri.
But there are things you can be reading over and over and you understand them gradually till finally you get a full understanding.
Na sasa unapoelewa vizuri,
And now as you get a full understanding,
unataka na wengine pia waelewe
you want others also to understand, just as you understand.
kama vile ambavyo wewe unaelewa, kwa sababu ukishakuwa unaelewa
Because once you have that understanding, that becomes the source of your blessings.
ndio chanzo cha baraka yako. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sasa nataka kwenda kuzungumza ujumbe unaosema
So now, I want to talk about a message titled,
kuna mtu anasikia habari ya baraka yako,
There is a person who has the information about your blessings.
atakuja kukwambia.
He will come or she will come and tell you.
Kuna mtu anasikia habari ya baraka yako, atakuja kukwambia.
There's a person that is hearing news about your blessings, and the person will come and tell you.
Nasema atakuja kukwambia.
The person will come and inform you.
Kuna mtu anaelewa kuna kitu ya kwamba wewe ndio unastahili, lakini mwenyewe huwezi, pengine hujui
There's a person who understands there is something that you are the person that is worthy for it, but you yourself may not be aware, and you don't even understand.
wala ufahamu. Lakini ngoja nikutolee mfano.
But let me give you an example.
Wakati fulani nilimpeleka mtoto fulani shule,
At some point, Pastor had taken his child to school.
na nilipopeleka shule yule kijana akasoma kwa miezi 6
And when he took his child to school, and the child did the schooling for 6 months, and the child was now sick.
na akaanza kuumwa. Na alipokuwa anaumwa ilibidi tumhamishe shule
And when the child was sick, they had to, change school for him and take him to another school.
ili tumpeleke shule nyingine. Wakati alikuwa anasoma Arusha.
And at that time, the child was schooling in Arusha.
Kwa hiyo tukasema tumhamishe Arusha
So they said, let's withdraw him from Arusha and take him now to Morogoro region because of the closeness to the family.
tumpeleke katika mkoa wa Morogoro kwa sababu ya ukaribu. Walimu wakati naomba uhamisho
And when he was now processing the transfer, the teachers told him, Pastor,
wakanambia, mchungaji, unatuhamishia mwanafunzi
you are transferring a child
ambayo sifa yake,
whose qualities or credentials, his material, is Division 1.
matilio yake ni division 1. Nikamwambia unasemaje?
Now, Pastor said, what are you saying?
Akasema usituondolee huyu mwanafunzi kwa sababu tunamtegemea kwamba atakapofika form 4
He said, don't transfer this child from here because we depend on him. That when he gets to us Form 4, he will give us Division 1.
atatuletea division 1. Nilipomuuliza yule mwanafunzi, unajitambuaje?
When Pastor questioned the child, how do you acknowledge yourself or evaluate yourself?
Na wakati yuko form 1
At that time, the child was in Form 1.
na amesoma miezi 6 tu.
And he had only Done a schooling of 6 months.
lakini walimu wake washajua
But his teachers had already known that this lady, her division or status is Division 1.
ya kwamba huyu binti daraja yake ni division 1. Sema amina.
Say amen.
Wakati wewe mwenyewe hajui kitu,
At that time, that lady never knew anything.
na walikataa sana nisimhamishe.
And they really, really objected that transfer.
Nikajitahidi kuwaelezea kwamba Arusha ni mbali, kumfuatilia ni vigumu, lakini akiwa Morogoro ni karibu.
But Pastor tried to explain that Arusha is far away and follow-up is really difficult. But once it's in Morogoro, it's closer.
Walitoa uhamisho kwa shingo upande,
They gave the transfer not, willingly.
kwa sababu walijua kwamba huyu mtoto sio mtoto wa zero,
Because they knew that this child is not somebody that is going to get a 0 division or division 3.
sio mtoto wa division 3, huyu ni mtoto wa division 1.
It's a child of division 1.
Nasema na mtu fulani, wewe mwenyewe hujitambui, lakini sisi tunajua kwamba wewe sio wa zero.
And I'm talking to someone now. You yourself may not be aware, but we are aware that you are not a person to get zero.
Nasema wewe sio wa zero.
You are not a zero status.
Nasema wewe sio wa zero, ijapokuwa mwenyewe hujui, lakini sisi tunajua kwamba wewe sio masikini wala hupaswi kuishi masikini.
I'm saying you are not a zero status. Though you yourself, you are not, you don't know, but we know that you are not a poor person. And you are not to live a poverty kind of a life.
Sisi tunajua, lakini wewe hujui kwamba wewe sio dada
We know. But you don't know that you are not a sister or a lady who is to live without a husband.
wa kuishi bila kuwa na mume. Wewe unastahili kuwa mama mahali fulani, sema amina.
You are supposed to be a mother somewhere. Say amen.
Unastahili kuwa mke mahali fulani.
You are supposed to be a wife of someone. Say amen.
Sisi tunajua ya kwamba tunapokuona, namuona manager, namuona mkurugenzi, namuona waziri, namuona tajiri.
We know it. That the way we look at you, I see a manager, I see a director, I see a minister, I see a rich person.
Wewe mwenyewe hujui.
You yourself are not aware of it.
Tunakuja kukuambia sasa.
We are coming to tell you now.
Nasema tunakuja kukuambia sasa.
I'm saying we are coming to tell you now.
Tunakuja kukuambia sasa vile tunavyokuona sisi.
We are coming to tell you now. The way we look at you now, that which I could not see.
Nataka nikwambie, naona kitu ambacho wewe ukiona.
I want to tell you, I'm seeing something you are not seeing.
Nasema nakiona kitu ambacho wewe ukioni.
I'm saying I'm seeing that which you cannot see.
Na leo nitakwambia kwa jina la Yesu.
And today I'm going to tell you in the name of Jesus.
Nasema leo nitakwambia.
Today I will tell you.
Mwanzo sura 27.
Genesis chapter 27.
Mwanzo sura 27.
Genesis chapter 27.
Kuna mtu atakwambia.
There is somebody who will tell you.
Kuna mtu atakwambia.
Somebody will give you news.
Mwanzo sura 27.
Genesis 27.
Tasoma mistari mingi sana.
I will read a number of verses there.
Kwa hiyo lazima uvumilie kidogo.
So you have to be patient with me.
Mwanzo sura 27.
Genesis chapter 27 from verse 1.
Nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa Isaka alipokuwa mzee
And it came to pass that when Isaac was old, his eyes were dim so that he could not see.
na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
And it came to pass that when Isaac was old and his eyes were dim so that he could not see, he called Esau, his eldest son, and said unto him, My son. And he said unto him, Behold, here am I. And he said, Behold, now I am old. I know not the day of my death. Verse 3, Now therefore take, I pray thee, thy weapons, thy quiver and thy bow, and go out to the field and take me some venison, and make savory meat, such as I love, and bring it to me, that I may eat, that my soul may bless thee before I die.
Wote tunajua historia hii
All of us know this history,
ya kwamba mzee Isaka
that Isaac in his old age
akamwambia mwanaye wa kwanza,
called his firstborn son, told him, Esau, come.
akamwambia Esau, njoo. Wakati wa Isaka macho haoni,
That time Isaac could not see.
akamwambia muda sio mrefu nitaachana na nyinyi.
He told him, not long I will be parting with you.
Sasa nataka nikubariki, na siwezi kukubariki kama hujaifurahisha roho yangu, kama hujaiamsha roho yangu.
Now I want to bless you. And I cannot bless you not until you please my soul. Not until you awaken my soul.
Siwezi kukubariki kwanza usiponibariki.
I cannot bless you not until you bless me.
Kwa hiyo nenda kamvune na ukalete mmoja wa wanyama, na huyo mnyama umtengeneze kile chakula ambacho mimi nataka, alafu nikisha kula nitajisikia furaha, nitajisikia Kujaa Roho, nitajisikia baraka na nitakubariki.
Therefore go and harvest and bring among us the animals, and that animal prepare it, that meat which I love. And when I have eaten and I'm happy, I will be filled with the Spirit. I will feel blessed and I will bless you.
Mwambie mtu fulani, hakikisha mchungaji anakula kupitia wewe.
Tell somebody. Make sure pastor eats through you.
Mwambie mtu fulani, hakikisha mchungaji anakula kupitia wewe, na akila kupitia wewe, roho yake inakubariki, roho yake inakubariki, roho yake inakubariki, na utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Tell somebody. Make sure pastor is able, to be taken care of through you. Once he's taken care of through you, when his spirit will bless you, his spirit will bless you, his spirit will bless you. I will be blessed in the name of Jesus.
Nasema utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Saying you'll be blessed in the name of Jesus.
Mstari wa 5, sikiliza vizuri.
Verse 5. Listen very carefully.
Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye.
And Rebekah heard when Isaac spake to Esau his son.
Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete.
And Esau went to the field to hunt for venison. And that was Rebekah.
Rebeka akamwambia Yakobo
And Rebekah spake unto Jacob, her son.
mwanaye akasema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu, ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Nisikilize.
Behold, I heard thy father speak to Esau thy brother, saying, Bring me venison and make me savory meat, that I may eat and bless thee before the Lord before my death.
Sikiliza.
Listen.
Wakati Isaka anazungumza na Esau,
When Isaac was speaking to Esau, Jacob was not there.
Yakobo hakuwepo, lakini Rebeka alikuwepo.
But Rebekah was there.
Mwambie jirani yako Rebeka yupo.
Tell your neighbor, Rebekah is there.
Mwambie Rebeka wangu yupo.
Your Rebekah is there.
Huwezi kuchukua baraka yangu kwa sababu Rebeka yupo.
You cannot get my blessing. Because Rebekah is there.
Esau anazungumza na baba yake,
Esau is speaking to the father.
Yakobo hayupo.
And Jacob was not there.
Nisikilize, kuto kuwepo kwako hautazuia baraka yako kwa jina la Yesu.
Listen, your not being there does not hinder your blessing.
Nasema kuto kuwepo kwako haitazuia baraka yako.
Your not being there will not hinder your blessing.
Kutokuwa na elimu hakutazuia baraka yako.
Your being uneducated will not hinder your blessing.
Kuwa mwanamke hakutazuia baraka yako.
Or being a woman will not hinder your blessing.
Kuwa mtoto wa mwisho hakutazuia baraka yako.
Being the last born will not hinder your blessing.
Kuwa mtoto wa kwanza hakutazuia baraka yako.
Being the firstborn will not hinder your blessing.
Nisikilize, Yakobo hakuwepo, lakini Rebeka alikuwepo.
Listen, Jacob was not there, but Rebekah was there.
Hata kama ukuwepo juma iliyopita, hata kama ukuwepo mwaka uliopita, hata kama ukuwa na sisi muda mrefu, sisi tupo kwa ajili yako na tutakwambia kwamba Bwana amekusudia kukubariki na utabarikiwa kwa jina la Yesu.
So even if you are not there last week, even if you are not there last year, even if you have not been with us for quite long, we are here for you. And we will tell you that the Lord has purposed to bless you, and you'll be blessed in the name of Jesus.
Nasema Rebeka yupo.
I'm saying Rebecca is there.
Nasimama leo kama Rebeka wako.
And Pastor is standing as your Rebecca today.
Nasimama kama Rebeka wako leo nikwambie kile ambacho Mungu anataka kufanyia kwa jina la Yesu.
He is standing as your Rebecca today to tell you that which God wants to do for you in the name of Jesus.
Nitakwenda kuambia kile ambacho Mungu anataka kufanyia.
I will tell you that which one God wants you to do.
Umetoka nyumbani kwako hujui Mungu anataka kufanyia nini.
When you left your house, you never knew what God wants to do for you.
Leo nitakwambia.
Today I will tell you.
Nasema leo nitakwambia kile ambacho Mungu anataka kukufanyia.
I'm saying today I will tell you that which God wants to do for you.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina tena.
Say amen again.
Basi mstari wa 8.
Verse 8.
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza.
Now therefore, my son, obey my voice according to that which I command thee.
Mwambie mtu fulani, msikilize mchungaji.
Tell somebody, listen to pastor.
Mwambie msikilize mchungaji.
Tell your neighbor, listen to pastor.
Usilale, usisinzie, usichoke.
Don't be asleep. Don't doze off. Don't be tired.
Nisikilize mwanangu, nina neno la kukwambia, nina jambo la kukwambia, nina ujumbe wa kukwambia, nina ndoto ya kukwambia, nina baraka ya kukupatia.
Listen, my son. I have a way to tell you. I have something to tell you. I have a message to tell you. I have a dream to tell you. I have a blessing to give you.
Nisikilize mwanangu, nisikilize binti yangu, nisikilize uzuri.
Listen, my son. Listen, my daughter. Listen very well.
Kuna mtu ananisikiliza?
Is there anyone listening to me?
Naweza kuna mtu ananisikiliza?
I'm asking, is there anyone listening?
Akasema nenda sasa kundini ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile apendavyo.
Says, go now to the flock. Verse 9, and fetch me from thence two good kids of the goats. I will make them savory meat for thy father, such as he loveth.
Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake.
Thou shalt bring it to thy father, that he may eat, that he may bless thee before his death.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Mwambie mtu fulani yuko Rebeka wangu.
Tell somebody there is your Rebecca there.
Mwambie yuko Rebeka wangu anayesimama kwa ajili yangu, hata kama mimi sio,
Rebecca is there, who is standing for you. Even if
Anaisikia sauti ya Mungu,
He's listening to the word of God, the voice of God.
anaisikia sauti ya Baba, anaisikia sauti ya Baba, na anasema njoo, nenda kachukue wanambuzi huko.
He's listening to the voice of the Father. He's listening to the voice of the Father. And he is saying, come, go and get good kids, goats.
Unajua kilichotokea?
You know what had happened?
Yakobo akaanza kukataa, akasema unajua mama,
Jacob started refusing. Says, you know, Mama,
yani ngoja tusome mstari wa 11.
let's read it together. Verse 11.
Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika,
And Jacob said to Rebekah his mother, behold, Esau my brother is a hairy man, and I am a smooth man.
mimi ni mtu laini, labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si mbaraka.
My father peradventure will feel me, I shall seem to him as a deceiver. I shall bring him a curse upon me, not a blessing.
Mamaye akamwambia, laana yako na ije juu yangu, mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi.
His mother said unto him, upon me be thy curse, my son. Only obey my voice and go fetch me them.
Sema amina.
Say amen.
Piga makofi kwa ajili ya kina mama.
Let's clap for our mothers.
Piga makofi kwa ajili ya kina mama.
Let's clap for our mothers.
Wako wanaume wengi duniani
Now there are so many men all over the world who have, abandoned their children.
wametelekeza watoto wao. Wako wanaume wengi duniani wameacha watoto wao, lakini kina mama hawajaacha watoto wao.
So many men, they have abandoned their children. But the mothers will not abandon.
Kina mama hawajaacha watoto wao.
They don't abandon. They have not abandoned their children.
Nasema kina mama hawajaacha watoto wao.
The mothers have not abandoned their children.
Kina mama ni watu wa kipekee, ni watu wa kuaminika.
Mothers are unique people. They are trustworthy people.
Sisi tulifiwa na baba na mama akabaki na watoto, na sio mtoto mmoja, sio watoto wawili, watoto kadhaa.
Pastor lost the father. And the mother remained with the children. It's not only one. It's not only two. A number of children.
Lakini mama hakutuacha, akaendelea kutushika.
But Mama did not abandon them. She kept on holding on to them.
Wako tayari kulipa gharama.
And the mothers are ready to pay the price.
Anasema laana yako na ije juu yangu.
Says, thy curse come upon me.
Na ndio maana nisikilize, leo wewe unaishi mjini, unaishi maisha mazuri, lakini mama yako anaishi kwenye kibanda kwa sababu alikubali kubeba laana yako.
And that's why, listen, today you are in town. You are living a good life. But your mother struggling in a thatched house because she was ready to carry your case.
Alikubali kubeba laana yako.
She was ready to carry your case.
Mama yako anaishi kijijini kwenye nyumba ya nyasi, anaishi kwenye maisha magumu.
Your mother is living in the village, in a thatched house, living in a hard life.
Wewe unaishi mjini na maisha mazuri.
But you are living in town and you have a good life.
Sio kwamba huyu mama alishindwa kujenga nyumba, lakini alikubali laana yako ije juu yake.
It's not because this woman, she failed to build a house, but she was ready that your case should come upon her.
Akakubali kukupeleka shule, akakubali kukusimamia, akakubali kulima vibarua, akafanya kazi ngumu ili wewe uishi maisha unaishi leo.
She's ready to take you to school. She was ready to stand for you. She was ready, to do pieceworks. She did hard labor things that you should live the life you are living now.
Umekaa pale benki unasahau kumtumia hela hata mama yako.
Now you are sitting in that bank. You forget even to send money to your mother.
Unaishi mjini, maisha mazuri, una gari, una nyumba, kwenu hujajenga hata banda.
You are living in town. Good life. You have a vehicle. You have a house. And in your village, you have not even built anything.
Na ulaaniwe kwa jina la Yesu. Na alaaniwe mtu wa namna hiyo, alaaniwe.
Let such a person be cursed. Let such a person be cursed.
Wasiotazama wazazi wao, wasiosaidia wazazi wao, kulaaniwa na walaaniwe.
Those who don't take care of their parents, who don't help their parents, may they be cursed.
Na watu wote waseme amina.
And let all the people say amen.
Sikiliza, Rebeka anamwambia Yakobo.
Listen to what Rebecca is telling Jacob.
Rebeka anahangaika na baraka ya Yakobo, wala haimuhusu yeye.
Rebecca is struggling with the blessing of Jacob. And it was not concerning her.
Anasema mwanangu, nenda tu shule.
Says, my son, only go to school.
Anasema mwanangu, nenda tu chuoni.
Says, my son, just go to that institution.
Anasema tu mwanangu, nenda tu kanisani.
My son, just go to church.
Inawezekana mama yako hajasoma, lakini anasema wewe nenda shule.
Maybe your mother is not educated, but he's saying go to school.
Inawezekana mama yako hajui chochote, lakini anakununulia madaftari.
Maybe possible your mother does not know anything. She bought you books and she's saying your case come upon me.
Anasema laana yako na iwe juu yangu. Amekuwa mnyonge ili wewe uwe na nguvu.
She's, a weak person, that you should be strong.
Amekuwa masikini ili wewe uwe tajiri.
She's poor, that you should be rich.
Ndicho alichokifanya Rebeka.
That is what Rebecca did.
Akamwambia Yakobo, mwanangu, acha laana yako ije juu yangu, lakini wewe ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Says to Jacob, my son, let your case be upon me. Only that you should be blessed in the name of Jesus.
Nasema wanangu mtabarikiwa.
Since my sons, I'm saying my sons will be blessed.
Nasema wanangu watabarikiwa.
My children will be blessed.
Nasema wanangu watabarikiwa.
My children will be blessed.
Sitazaa watoto wasiobarikiwa.
I will not bear children that are not blessed.
Sitazaa watoto wasiobarikiwa.
I will not bear children that are not blessed.
Kama kuomba nitaomba, kama kufunga nitafunga, kama kazi nitafanya, kama mali nitakwenda, ili watoto wangu wabarikiwe.
If it is praying, I'll pray. If it is fasting, I'll fast. If it is working, I'll work. If it is going to faraway place, I'll work. That my children should be Says their case, let it come upon me.
Anasema Laana yao na ije juu yangu, lakini wewe ubarikiwe, utabarikiwa kwa jina la Yesu.
But you should be blessed. You'll be blessed in the name of Jesus.
Nataka niseme na watoto, wazazi wenu wanabeba laana zenu,
I want to talk to the children. Your parents are carrying your cases.
wazazi wenu wanabeba shida zenu, ili nyinyi mpate maendeleo.
Your parents are carrying your problems. Now you should have progress.
Unahitaji kuheshimu wazazi wako, unahitaji kuheshimu mzazi wako, unaheshimu mama yako, umheshimu baba yako.
You need to respect your parents. You need to respect your parents. You should respect your mother. Respect your father.
Hata kama wewe ni kijana, usijifanye mjuaji.
Even if you are a youth, don't think you know everything.
Wazazi wako wamepitia shida nyingi mpaka pale ulipofikia wewe.
Your parents, they've gone through a lot of hardships to where you are now.
Usingefika bila wao, usingekuwa pale bila wao.
You wouldn't have been there without them. You wouldn't have been there without them.
Lazima uwakumbuke, lazima uwakumbuke, kama jinsi Rebeka anatuonyesha hapa, anasema laana yako Yakobo na ije juu yangu, acha mimi niishi maisha ya kimasikini, lakini Yakobo ishi maisha ya kitajiri.
You must remember them. You must remember them. Just like Rebecca is showing us here. Says, your case, Jacob, let it come upon me. Let me live a poverty kind of a life. But let Jacob live a life of success.
Acha niishi maisha ya kinyonge, lakini Yakobo ishi maisha yaliyo hodari.
Let me live a life of depravity, but let Jacob live a good life.
Kuna mtu hapa ananielewa?
There is somebody understanding me here.
Nauliza, kuna mtu ananielewa?
I'm asking, are people getting me here?
Nauliza, kuna mtu ananielewa kwamba wazazi wako wamelipa gharama?
I'm asking, are people understanding me here? Your parents have paid a price.
Aidha mama yako,
The days of your mother.
aidha baba yako,
It may be your mother or your father.
wamelipa gharama kwa ajili yako.
They've paid a price for you.
Lazima uwajali, lazima uheshimu, lazima useme huyu ni mama yangu, lazima useme huyu ni baba yangu, lazima uwajali.
You must take care of them. You must respect them. You must say, this is my mother. You must say, this is my father. You must take care of them.
Rebeka akasema, mwanangu, najua nataka ubarikiwe.
Rebecca said, my son, I know, I want you to be blessed.
Mwanangu, najua nataka uendelee.
My son, I want you to progress.
Mwanangu, unajua nataka uwe mtu mkubwa.
My son, you know, I want you to be a great person.
Mwanangu, unajua nataka usiwe mnyonge.
My son, you know, I don't want you to be a weakly person.
Sema na mtu fulani unajua.
I'm talking to somebody here.
Sema na mtu fulani unajua.
Tell somebody, do you know?
Mwambie unajua
Ask your neighbor, do you know
aliyopitia mamako.
what your mother went through?
Unajua aliyopitia babako.
Do you know what your father went through?
Unajua.
Do you know?
Unapaswa kujua
You need to know so that you can respect them.
ili uheshimu. Ukiwa na mama kama Rebeka lazima uheshimu.
If you have a mother like Rebecca, you need to respect her.
Anasema laana yako iwe juu yangu,
Since your case be upon me, but my son be blessed.
lakini mwanangu ubarikiwe. Mama yako anasema ngoja nilale na njaa,
Your mother is saying, let me go without food,
wewe ule chakula,
but you should eat.
wewe uende shule.
You should go to school.
Mama yako anaishi mwaka mzima na nguo mbili tu au tatu tu, lakini anakulipia ada ya shule.
Your mother is living the whole year, just maybe 2 pairs of clothes or 3. She's paying your school fees.
Unajua?
Do you know it?
Unajua?
Do you know it?
Rebeka akamwambia Yakobo, nisikilize mimi, shauku yangu, nia yangu, wewe uwe juu.
Rebecca said, Jacob, listen to me. My desire, my wish is that you should be up.
Nataka niseme na mtu hapa, shauku yangu kama mchungaji wako, shauku yangu kama mchungaji wako, Mungu akupandishe juu, Mungu akuinue.
I want to talk to somebody here. My desire as your pastor, my desire as your pastor is that God should promote you. God should lift you up.
Na kesha kwa ajili yako, naomba kwa ajili yako, nafanya kila kitu kwa ajili yako.
I'm spending sleepless nights. I'm praying for you. I'm doing everything for you.
Hiyo ndio shauku, uinuliwe, ufike mahali ambapo unapaswa kufika.
That is my desire. You should be exalted. You should come to a place where you're supposed to be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inaendelea kusema
The Bible says there,
katika mstari ule wa 14, akaenda akatwaa akamleta kwa mamaye.
verse 14, and he went and fetched and brought them to his mother.
Mamaye akafanya chakula kitamu, ile aliyoipenda babaye.
His mother made savory meat, such as his father loved.
Unajua, ngoja niwaambie, nisikilizeni vizuri.
You know, let me tell you, listen carefully.
Hakuna mtu yoyote
There is no any person
anayeweza kukupikia chakula kizuri zaidi ya mkeo.
that can prepare you a very good meat apart from a meal apart from your wife.
Unanielewa?
You understand?
Nyinyi wanaume mliooa,
Those men that are married,
hamna mtu anaweza kupikia chakula kizuri
no any other person can prepare the best meal for you apart from your wife.
isipokuwa mkeo. Hata kama kina chumvi nyingi,
Even if there's a lot of salt, she knows that's what you love.
anajua ndio unachokipenda. Hata kama kimekaa ovyo, anajua ndio unachokipenda.
Even if it's not pleasing, she knows that's the meal you love.
Esau asingeweza kujua chakula anachopenda baba yake.
Esau wouldn't have known the meal that the father loved.
Esau sio mtu wa kumpikia baba yake.
Esau is not the one cooking for the father.
Alikwenda mchomo tu.
She just went.
Isaka alikwenda mchomo.
Esau just went, Isaac went contrary, demanding for a meal from the son and not the wife.
Anaagiza chakula kwa mwanae, baadaye aagize kwa mkewe. Mwambie mtu fulani usiende mchomo.
Tell somebody, don't go contrary wise.
Au mwambie mtu fulani Usizeeke vibaya.
So tell your neighbor, don't get aged,
Usizeeke vibaya.
unwisely.
Uzeeke vizuri.
Get old, with some wisdom, and know that the person cooking for you is your wife.
Ujue kwamba anayekupikia chakula ni mke. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi napenda chakula cha mdada wa kazi.
I like this meal prepared by the housemaid. No.
Wewe una matatizo.
You have a problem.
Chakula cha mkeo ndio chakula kitamu.
The food from your wife, that's the best meal for you.
Hata kama kinaungua,
Even if maybe it went almost bad.
hata kama kibichi, iko ndio kitamu.
If maybe it's not okay, say amen.
Sema amina. Na nyie kina mama, nyie kina mama, pikieni waume zenu vyakula.
And the mothers also. And the mothers, prepare meals for your husbands.
Pikie mmeo chakula.
Prepare the meal for your husband.
Sio kazi yako kulala tu.
No, it shouldn't be that you're always just sleeping.
Dada,
No, housemaid, prepare me for your father.
mpikie baba chakula. Dada, mwekee baba maji.
Housemaid, put water for your father.
Baba, dada,
Housemaid,
hebu msikilize baba anasemaje.
listen to what your father is saying.
Mmeshakuwa wake wawili.
Are you two wives in there?
Mmeshakuwa wake wawili.
Have you become wives?
Wewe mke nipikie mimi mumeo.
You as a wife, prepare the meal for your husband.
Ukitembea hivi nikikuangalia najisikia vizuri.
If you walk with your husband side by side, the husband will be happy.
Ukigeuka hivi najisikia vizuri.
You turn around, the husband is happy.
Ndio maana nilikuoa.
That's why he married.
Unaletaje watu wengine hao?
How do you bring closer these other people?
Mimi nikiwa kule Morogoro,
When pastor is in Morogoro, the family, everything he needs is done by the wife.
kila kitu nafanya mama. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie jirani yako usipende vyakula vinavyopikwa na watu wengine.
Tell your neighbor, don't love meals prepared by other people.
Usipende vyakula vinavyopikwa na watu wengine.
Don't love meals prepared by other people.
Utalishwa sumu bure.
You end up eating poison.
Kula kwa mkeo.
Eat from your wife.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa ambao hamjaoa muoe haraka.
Those that are not married, marry quickly.
Au muoe haraka.
Or, pardon?
Waoe haraka.
Or we should marry quickly,
Ili mpikiwe.
so that meals should be prepared for you.
Na kina dada mjifunze kupika.
And the sisters also, you should learn how to cook.
Ujue kupika.
You should know how to cook.
Mwanamke gani hujui kupika?
Kind of a woman, you don't know how to cook.
Makucha mpaka
You only have long fingernails.
mikucha hiyo.
The nails are just long.
Jinga wewe. Unakaa namna utafikiri ndege.
You are just, you are sitting like a bed.
Ujifunze kupika.
You should learn how to cook.
Mwangalie. Hebu niangalieni usoni kina mama.
He's requesting for the mothers and the sisters to look at pastor.
Mnajua kupika nini?
Do you know how to cook? He's asking.
Nauliza mnajua kupika? Nitakuja mpaka huko.
I will come, he's asking.
Mnajua kupika?
Do you know how to cook?
Nitawauliza waume zenu.
You ask your husbands.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Akamwambia nitatengeneza chakula ambacho baba yako anapenda,
Said, I will prepare a meal which your father loves.
na ukimpelekea atajisikia kuuishwa, atajisikia vizuri na atakumwagia baraka.
And when you take it to him, you will feel revived. You will feel very happy. He will pour much blessings.
Ninachosema siku ya leo ya kwamba kuna mtu fulani anasikia kuhusu wewe, atakuja kukwambia kwa jina la Yesu.
What I am saying today, that there is a person somewhere who is hearing concerning you, and he will come and tell you in the name of Jesus.
Atakuja kukwambia kwa jina la Yesu.
He will come and tell you in the name of Jesus.
Kuna mtu anasikia, mchungaji, nasikia unataka kupandishwa cheo.
There's a person who is hearing, Pastor, I have heard that you're about to be promoted.
Usidharau.
Don't disrespect that.
Usidharau. Yeye kasikia kwamba utapandishwa cheo, ni kweli.
He has heard that you will be promoted. It is true.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usianze kusema huyu naye.
Don't start saying this one also.
Unajua mdada unaambiwa nasikia kama kuna kaka fulani ana interest na wewe.
No, I see this. As a sister, some people come to you.
Uyamie, unakataa mwenyewe.
You know, we have heard that a brother is interested in you. Don't start saying, me, me.
Acha ujinga.
You put aside foolishness.
Ndio wewe.
You are the very person.
Nasema wewe.
You are the person.
Nasema wewe.
You are the person.
Wengine mmeondoa miujiza wenyewe tu.
Some of you, you have put away your miracles.
Unaambiwa kwamba wewe unafuatiliwa.
You are told that some people are making follow-ups on you.
Wanawaza mema kwa ajili yako.
You know, they're thinking good about you. You say, you look at yourself, me, me.
Wewe tulia.
Just be calm.
Acha ujinga.
Put aside foolishness.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
I'm saying, praise the Lord.
Kuna tetesi kwa ajili yako.
There is Information about you.
Nasema kuna tetesi kwa ajili yako.
Saying there is news concerning you.
Watu wanazungumza zungumza kwamba huyu mtu atakuwa mtu mkubwa, kwamba huyu mtu atakuwa mtu mkubwa.
People are talking that this person will be a great person, that this one will be a great person.
Amini hilo ni la kwako kwa jina la Yesu.
Believe that is for you in Jesus' name.
Nasema ni lako.
Saying that is for you. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutasoma habari zako.
We will read about you in the newspaper.
Nasema tutasoma habari zako.
Say we'll read about you in the newspaper.
Tutasoma habari zako.
We'll read about you in the papers.
Nasema tutasoma ya kwamba wewe ndio mkuu wa ile department.
We will read that you are the head of that department.
Wewe ndio mkuu wa mkoa.
That you are the regional commissioner.
Wewe ndio mkuu wa wilaya.
You are the district commissioner.
Watatoka hapa kwenye kanisa hili.
They will come from this church.
Watu watatoka kwenye kanisa hili. Watatoka hapa.
Such people come from this church here.
Nasema watatoka hapa.
They will come from here.
Inawezekana.
It is possible.
Kuna watu wanabarikiwa.
There are people who are being blessed.
Nasema kuna watu wanabarikiwa.
Saying that people are being blessed.
Sasa mstari wa 15.
Verse 15.
Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanaye kubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanaye mdogo, na ngozi ya mwanambuzi akamvika mikononi katika ulaini wa shingo yake.
And Rebekah took God raiment of her eldest son, which were with her in the house, and put them upon Jacob, her younger son.
Naye akampa Yakobo mwanaye mikononi mwake hicho chakula kitamu, sema kitamu.
And she put the skin of the kids of the goat upon his hands and upon the smooth of his neck. And she gave the savory meat and the bread, which are prepared into the hand of his son,
Akampa.
which are prepared into the hand of her son.
Naye alipompa pamoja na mkate aliyofanya, akaja kwa baba yake akasema, babangu.
And he came unto his father and said, My father. And he said, Here am I.
Akasema, mimi hapa. Huu nani wewe mwanangu?
Who art thou, my son?
Akasema, Yakobo.
And Jacob said unto his father, I am Esau, thy firstborn.
Akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza.
I have done according as thou biddest me.
Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yako, ili roho yako inibariki.
Arise, I pray thee, sit and eat of my venison, that thy soul may bless me.
Isaka akamuuliza mwanae, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu?
And Isaac said unto his son, How is it that thou hast found it so quickly, my son?
Akamwambia Yakobo, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
And he said, Because the Lord thy God brought it to me.
Kuna kufanikishwa.
The Swahili version said, the Lord prospered me.
Nasema utafanikiwa. Utafanikiwa.
The Lord will prosper you.
Nasema utafanikiwa.
Saying the Lord will prosper you. And Isaac said, verse 21, unto Jacob, Come near, I pray thee that I may feel thee.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali nikupapase. Sema amina.
Say amen.
Nisikilize, nisikilize.
Listen, listen.
Unapoitwa kwenda kwenye interview,
When you are being called upon for an interview,
usitafute mambo mengi.
don't look for so many things.
Vile vitu ambavyo Mungu anajua vitatakiwa atakupa.
Those which God knows that are needed in the interview, God will give you.
Sikiliza. Yakobo alijua kabisa baba atataka kujua mimi nani.
Jacob knew very well that the father will want to know, who am I?
Mama alishaandaa kila kitu.
The mother had arranged everything.
Usiogope, nenda kwenye interview.
Don't be afraid. Go for that interview.
Usiogope, nenda kwenye mashindano.
Don't be afraid. Go for that competition.
Hautaulizwa kitu ambacho huna, utaulizwa vile ambavyo unavyo.
You will not be questioned things you don't have. You'll be questioned the things that you have.
Isaka hakuuliza vitu ambavyo Yakobo hana,
Isaac did not ask things that Jacob did not have.
aliuliza vile ambavyo anavyo.
Question the things that he had.
Sikiliza alivyomwambia sasa, sogea.
Listen to what he said now.
Angalia mstari ule wa 10 na wa 21.
Verse 21.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sivyo.
And Isaac said unto Jacob, Come near, I pray thee, that I may feel thee, my son, whether thou be my very son Esau or not.
Manyoya tayari kwenye mikono anayo.
You know, he had already the hairy, he had the hairy things on his hands already.
Manyoya kwenye mikono anayo tayari. Sema manyoya ninayo.
Say, I have the hairy.
Swali alilotaka kujua kwamba huyu ni yeye sio yeye, ashike mikono.
Now, the question of trying to know, was he the one or not?
Watu wamemwekea mikono ya Esau.
He wanted to feel his hands and know if he was Esau.
Requirement zinazohitajika
So the requirements that are there, wherever you are going to go, God will make sure you have them.
kokote utakapokwenda, Mungu atakufanya uwe nazo. Nasema Mungu atakufanya uwe nazo ili usifeli mtihani.
Saying God will make sure you have them, so that you shouldn't fail the exam.
Yote yanayotakiwa utakuwa nayo.
All that you need, you have them.
Akampapasa.
And he descended, he filled him, and after they are checking him,
Na baada ya kumpapasa akasema, kwa sababu Bwana Mungu, mstari sasa ule wa 22.
verse 22, and Jacob went near unto Isaac his father, and he felt him and said, The voice is Jacob's voice, but the hands are the hands of Esau.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni ya Yakobo, mikono yake ilikuwa ni kama mikono ya Esau ndugu yake. Yeye ana malaika. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sauti ni ya Yakobo,
The voice is Jacob's, but hands are the hands of who?
lakini mikono ni ya nani? Mikono ni ya nani?
The hands of who?
Lakini utambariki au hautambariki?
Are you going to bless him or not?
Na kuuliza Isaka, utambariki au utambariki?
Asking Isaac now, are you going to bless him or not?
Amen.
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 Isaka aliachia baraka.
Isaac released the blessing.
Kukosa qualification haitakufanya ukose kazi.
Lacking a qualification will not make you to miss the job.
Umenielewa?
Amen.
Oh, sina cheti hiki, sina cheti kile.
I don't have this certificate. I don't have that certificate.
Achana na hizo hadithi.
Put aside all those stories.
Nenda na cheti ulicho nacho.
Go with the certificate that you have.
Nenda na cheti ulicho nacho.
Go with the certificate that you have.
Hata kama cha darasa la 7.
Even if it is for standard 7, go with that.
Nenda nacho. Hata kama ni cha form 4.
Even if it's from 4.
Usione tunatamba bure.
Don't think we are boasting in vain.
Tuna uhakika kwamba sio cheti, lakini Jehova anakupa kazi.
We have the assurance that it's not a certificate, but Jehovah gives you the job.
Sio uzuri, lakini Jehova anakupa mume.
It's not the beauty, but Jehovah give you a husband.
Nasema anakupa mume, sio kwa sababu ya uzuri ulionao, lakini Jehova anakuona unafaa kuwa mama, atakupa mume kwa jina la Yesu.
He will give you the husband. It's not because of the beauty that you have, but Jehovah is looking at you. You are worthy to be a mother. He will give you a husband.
Piga makofi kwa jina la Yesu.
Yes, clap.
La. Sasa Yakobo anabarikiwa.
Now, Jacob is blessed.
Nasema Yakobo anabarikiwa.
I'm saying Jacob is blessed.
Mwambie sasa, saa yangu ya kubarikiwa.
Tell your neighbor, it's my time to be blessed.
Saa yangu ya kubarikiwa.
Time of my blessing.
Nasema saa yangu ya kubarikiwa.
It's my time to be blessed.
Sasa sikiliza hizi baraka vizuri.
Now listen to these blessings carefully.
Unisikilize vizuri, usifanye mzaha.
Listen carefully.
Alafu ukija wiki ijayo unakuja na bonge la sadaka.
When you come next week, come with your good offering.
Bonge la sadaka.
Good offering.
Unasema mchungaji, kwa mambo haya, kwa mambo haya, mimi niko juu.
You say, Pastor, it is here. For all these things, I am above, I'm exalted.
Mimi niko juu. Sema amina.
Say amen.
Sikiliza.
Listen.
Tunaruka
We are skipping some verses there.
mstari wa 25.
Verse 25.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki.
And he said, bring it near to me, and I will eat of my son's venison, that my soul may bless thee. And he brought it near to him, and he did eat, and he brought him wine, and he drank.
Akamsogezea karibu, naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sana ukanibusu mwanangu.
And his father Isaac said unto him, Come near now and kiss me, my son. And he came near and kissed him.
Akakaribia akambusu. Naye sikiliza,
And he smelled,
naye akasikia harufu ya mavazi yake.
and he smelled the smell of his raiment.
Yaani sasa Isaka anasikia harufu ya mavazi.
And now Isaac is smelling the smell of the raiment.
Aliposikia ile harufu, sikiliza nikwambie, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
And when he smelled, listen to what he said. And blessed him and said, See, the smell of my son is as the smell of a field which the Lord has blessed.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Kuanzia leo, kilichokuwa kinasababisha
From today, that which was causing that you should be rejected,
ukataliwe, kuna harufu mbaya katika ulimwengu wa roho.
there was bad smell in the spiritual realm over you.
Kwa jina la Yesu, hiyo harufu iliyokufanya ukataliwe igeuzwe, igeuzwe, igeuzwe.
In the name of Jesus, that bad smell that made you to be rejected, it is turned around. It is turned around. It is turned around.
Sasa utakubalika, maana harufu ya washirika wangu ni kama shamba lililobarikiwa na Bwana.
Now you will be accepted. Because the smell of my members, it is like the field which the Lord has blessed.
Kuanzia leo, popote utakapoingia umebarikiwa.
From today, wherever you are going to be, you are blessed.
Nasema umebarikiwa.
I'm saying you're blessed.
Nasema umebarikiwa.
I'm saying you're blessed.
Nasema umebarikiwa.
You are blessed. You will not be rejected.
Hautakataliwa. Wewe sio mtu wa kukataliwa.
You are not a person to be rejected.
Harufu ya mwanangu ni kama shamba lililobarikiwa na Bwana kwa jina la Yesu.
The smell of my son, it is as a field which the Lord has blessed in the name of Jesus.
Popote utakapoingia, utakapozungumza, utakubalika.
Wherever you are going to enter, when you talk, you'll be accepted.
Ukikaa vile unavyokaa, ukikaa hivi unakubalika.
When you sit, the way you sit, this position, you'll be accepted.
Ukikaa hivi utakubalika.
You sit in that position, you're accepted.
Ukikaa hivi utakubalika.
You turn the other way, you'll be accepted.
Hata kama utakaa hivi, yaani wewe utakubalika tu, hakuna atakaye kusomea.
Even if you sit the other way, you will be accepted. Nobody will actually mock you.
Vyovyote ulivyo
Whichever way you be, you'll be accepted.
utakubalika, hata kama unatembea namna hii,
If you walk like the way Pastor is demonstrating, but you'll be accepted.
lakini utakubalika. Nasema utakubalika.
You will be accepted.
Hakuna atakayesema na miguu milonzo.
Nobody will actually mock at your walk style.
Nasema utakubalika.
I'm saying you'll be accepted.
Hata kama ukicheka mdomo haukai kati, mdomo unakwenda hivi, lakini utakubalika kwa jina la Yesu.
Even if you laugh, the mouth is not in order. Your mouth is twisted, but you'll be accepted in the name of Jesus.
Nasema utakubalika.
You will be accepted.
Haleluya.
Hallelujah.
Harufu ya mwanangu
The smell of my son.
Ni kama shamba lililobarikiwa na Bwana.
is as the smell of a field which the Lord has blessed.
Mungu akupe ya umande
Therefore may the Lord give thee, verse 28, therefore God give thee of the dew of heaven and the fatness of the earth and plenty of corn and wine.
wa mbinguni na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo, hautakosa chakula.
You will not lack food.
Mstari wa 29, mataifa na wakutumikie,
Verse 29, let people, the Swahili verse says, let the nations serve thee.
mataifa yakutumikie na makabila wakusujudie.
Let the people serve thee, and the nations and the tribes list about to thee.
Uwe Bwana
Be Lord over thy brethren.
wa ndugu zako, uwe Bwana wa ndugu zako, utawaajiri ndugu zako.
Be Lord over thy brethren. You will hire your brethren.
Nasema utawaajiri ndugu zako, nasema utawaajiri ndugu zako.
Say you employ your brethren. I'm saying you employ your brethren.
Uwe Bwana juu ya ndugu zako, na wana mama yako na wakusujudie.
Be Lord over thy brethren, and let thy mother's sons bow down to thee.
Atakaye kulaani alaaniwe.
Cursed be everyone that curseth thee.
Hakuna kukulaani, hakuna kukulaani.
No one will curse you. There is nobody to curse thee.
Akikulaani amelaaniwa, na atakaye kubariki abarikiwe.
If you curse you, is cursed. And blessed be he that blessed thee.
Unasema umebarikiwa, nasema umebarikiwa.
You are blessed. I'm saying you are blessed.
Yakobo alipata hakupata?
So did Jacob get his blessing or not?
Nasema Yakobo alipata hakupata?
I'm asking, did Jacob get his blessing?
Wakati baba yake anasema alikuwepo au hakuwepo?
When his father was saying his blessing, was he there or not?
Alikuwepo au hakuwepo?
Was he there? Was Jacob there?
Hakuwepo, lakini alikuwepo mtu kwa ajili yake.
He wasn't there. But there was somebody there who got the news on his behalf.
Nasema alikuwepo mtu kwa ajili yake. Yupo mtu atakayesikia baraka zako na atakuja kukuambia.
There is somebody who will hear news about your blessing, and he will come and tell you.
Nasema atakuja kukuambia.
I'm saying he will come and give you news.
Nasema atakuja kukuambia.
He will come and give you news.
Siku moja Gideon alikuwa anakwenda kupigana
One day, Gideon was going to fight.
na alikuwa anatetemeka, anaogopa.
He was trembling. He was afraid.
Mungu akamwambia hivi, kuna watu wanazungumza kitu kuhusu wewe,
God told him, there are people talking about you.
nenda kawasikilize, alafu utajua nini nitakachofanya.
Go and listen to them, and then you will know what you will do.
Nasema kuna watu watajua, watajua.
I'm saying there are people who know about you. They will know about you.
Angalia kitabu kile cha Gideon, Waamuzi sura ile ya 7.
Look at the book of Judges. Judges chapter 5, chapter 7.
Alikuwa anaogopa, lakini watasikia kwa ajili yako.
Gideon was afraid, but they will hear about you.
Sikiliza hii Waamuzi sura ya 7 kuanzia mstari wa 9.
Listen to this. Judges chapter 7 from verse 9.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako.
And it came to pass the same night that the Lord said unto him, Arise, get thee down unto the host, for I have delivered it into thine hand.
Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini,
But if thou fear to go down, go thou with Purah thy servant down to the host.
nawe utasikia wanavyosema, na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu.
And thou shalt hear what they say. Afterward shall thine hands be strengthened.
Nasema utasikia wanachosema, na baada ya hapo mikono yako itatiwa nguvu.
I'm saying you will hear what they're saying. Afterward, your hands shall be strengthened.
Mstari wa 12, nao Midian na Amaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige wa ufuoni wa wingu.
Verse 12. And the Midianites and the Amalekites and all the children of the east lay long in the valley like grasshoppers for multitudes.
Hata Gideon alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja alikuwa anamhadithia mwenzie ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto,
And their camels were without number. Verse 13. When Gideon was come, behold, there was a man that told a dream unto his fellow and said, Behold, I dreamed a dream, and lo,
nimeota ndoto.
I dreamed a dream.
Ndoto hiyo inasemaje?
What is the dream saying?
Akaanza kumwelezea.
And he began to narrate.
Angalia anapoelezea ile ndoto.
Listen to how he's narrating the dream.
Baada ya kufika pale, angalia anavyoeleza.
After getting there, listen to the narration.
Anasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani,
And he's saying, and lo, a cake of barley and a bread trembled into the host of the Midian, came unto a tent and smote it that it fell, and overturned, and smote it that it fell, and overturned it that the 70 lay long.
ukafika hata hema moja, ukapiga hata ikaanguka, nao wakaipindua hata ikalala chini. Mstari wa 14,
Verse 14.
mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon mwana wa Yoashi mtu wa Israeli, Mungu Amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake.
And his fellow answered and said, This is nothing else save the sword of Gideon the son of Joash, a man of Israel, For into his hand hath God delivered Midian and all the host.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Mungu anamwambia Gideon, najua unaogopa na hujui kinachoendelea.
God is telling Gideon, I know you're afraid. You don't know what is going on.
Akamwambia sasa nenda mpaka kwenye kambi wa Midian, alafu utasikia wanachozungumza,
And now he said to him, now go up to the host or the tent of the Midianites, and you will hear what they're saying.
na utakaposikia mikono yako itatiwa nguvu.
And when you hear, your hands will be strengthened.
Sio Gideon aliyekuwa ameota,
It is not Gideon that dreamed this dream.
wala sio Gideon aliyekuwa anamhadithia mwenzie,
It was not Gideon narrating to his friend.
lakini Mungu alishapanga mpango
But God had put a plan in place that those people, they will get the vision about their failure and the victory of Gideon.
ya kwamba wale watu wapate maono juu ya kushindwa kwao na kushinda kwa Gideon, alafu waanze kuzungumza, alafu Gideon atasikia.
And they should start talking. And Gideon will hear.
Akisikia anajua nimeshinda.
When he hears, you know I have conquered.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Say amen.
Sikiliza sasa aliposikia katika mstari wa 15.
Now listen when he heard. Verse 15.
Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu.
And it was so when Gideon heard the telling of the dream and the interpretation thereof, that he worshipped. He worshipped.
Akasujudu. Nasema utamwabudu Mungu.
I'm saying you are going to worship God.
Nasema utamwabudu Mungu.
You will worship God.
Sijui kama watu wanaelewa hiyo.
Don't know if people understand it.
Unaelewa?
Do you understand this?
Nasema kuna mtu anajua juu ya ushindi wako,
I'm saying there's a person, he knows about your victory, but you are not aware.
lakini wewe hujui. Na Mungu atamsababisha aseme,
And God will cause that person to talk your victory about, so that your hands should be strengthened, so that you shouldn't be afraid anymore.
ili mikono yako itiwe nguvu, ili usiogope tena, usiwe na hofu juu ya shida unayopitia.
You shouldn't be full of fear anymore about the problem you are going through.
Gideon aliposikia ile ndoto na tafsiri yake, maandiko anasema Gideon akatiwa nguvu, akamwabudu Mungu, akajua kwamba sasa nimeshinda, akajua sasa nimeshinda.
When Gideon heard about that dream and the interpretation, the scriptures are saying Gideon was strengthened and he worshipped God. He knew now I have conquered. He knew now I have conquered.
Nasema kuna mtu anasema hewani, lakini inakuhusu wewe kwa jina la Yesu, inakuhusu wewe kwa jina la Yesu, na utashinda.
Saying there is somebody who is speaking in the air, but that concerns you in the name of Jesus. That which they're talking is concerning you, and you will conquer.
Nasema utashinda.
You will conquer.
Kama wanapanga mipango mibaya hawatafanikiwa.
They are planning evil things about you, they will not succeed.
Kuna mtu atasikia, atakwambia hawatakudhuru.
There is somebody who hears their evil plans and he will tell you, and they will not injure you.
Kama mtu anapanga hila ya kukufukuza kazi, kuna mtu atasikia, atakwambia.
If anybody is planning deceit to send you out of your job, there is somebody who will hear and he will come and tell you.
Kama kuna watu wanafanya mipango uondolewe kwenye ndoa, kuna mmoja atasikia, atakuja kukwambia hautaondolewa kwenye ndoa.
If the people who are planning that you should be out of your marriage, there is somebody who will hear and he will come and tell you, you will not be out of your marriage.
Kama kuna mtu anapanga upunguziwe mshahara na wewe mwenyewe haupo, kuna mtu atasikia, atakuja kukwambia.
If there is somebody who is planning that your salary should be reduced and you are not there, there is somebody who will hear and he will come and tell you.
Angalia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume
Look at Acts of Apostles. Acts of Apostles,
sura ile ya 23.
chapter 23.
Sikiliza, hatuishi kwa bahati mbaya, tunaishi kwa sababu Mungu yuko upande wetu.
Listen. We are not living by luck. We live because God is on our side.
Nasema hatuishi kwa bahati mbaya, tunaishi kwa sababu Mungu yuko upande wetu.
I'm saying we are not living by luck. We are living because God is on our side.
Matendo ya Mitume 23, nasoma mstari kuanzia wa 12.
Acts of Apostles chapter 23, from verse 12.
Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala kunywa hata wamuue Paulo.
And when it was day, certain of the Jews banded together, bound themselves under a curse, saying that they would neither eat nor drink till they had killed Paul.
Na hao waliowapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
They were more than 40 which made this conspiracy.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu
Verse 14, and they came to the chief priests and elders and said, we have bound ourselves under a great curse that we will eat nothing
wala kula kitu mpaka tumuue Paulo.
until we have slain Paul.
Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia.
Now therefore ye, with the council, signify to the chief captain that he bring him down unto you tomorrow, as though ye would inquire something more perfectly concerning him. And we are all ever he came near ready to kill him.
Sikiliza mpango huu.
Listen to that plan.
Watu wanapanga
They are planning to kill Paul.
kumuua Paulo katika Matendo 23.
Acts of Apostles 23 there.
Nimesoma kuanzia mstari wa 12.
From verse 12 up to 14 we read there.
Wanapanga Paulo hayupo.
They are planning and Paul is not there.
Wanapanga makusudi mabaya, wewe haupo.
They are planning evil plans about you and you are not there.
Lakini kuna mtu atasikia.
But there is somebody who will hear.
Nasema kuna mtu atasikia.
I'm saying somebody will hear.
Nasema kuna mtu atasikia.
I'm saying somebody will hear.
Na atakuja kukwambia hawatakuua kwa jina la Yesu.
And that person will come and tell you. They will not kill you in the name of Jesus.
Hawatakuua kwa jina la Yesu.
They will not kill you in the name of Jesus.
Sikiliza, Mstari wa 16, mjomba wake Paulo
Listen. Verse 16. And when Paul's sister's son heard their
akasikia habari ya kuotea kwao, akaenda akaingia
lying in wait, he went and entered into the castle and told Paul.
ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamwita akida mmoja ndani ya ngome, akasema, mchukue huyu kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwambia.
Then Paul called one of the centurions unto him and said, Bring this young man unto the chief captain, for he hath a certain thing to tell him.
Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu, kwa kuwa ana neno la kukuambia.
So he took him and brought him to the chief captain and said, Paul the prisoner called me unto him and prayed me to bring this young man unto thee, who hath something to say unto thee.
Yule jemedari akamshika mkono akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu?
Then the chief captain took him by the hand and went with him aside privately and asked him, What is that thou hast to tell me?
Akasema, Wayahudi wamepatana na kukuomba umlete Paulo chini kesho ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi.
And he said, The Jews have agreed to desire thee that thou wouldest bring down Paul tomorrow into the council, as though they would inquire somewhat of him more perfectly.
Basi wewe usikubali, kwa maana wanataka kupata habari zake kwa usahihi.
But do not thou yield unto them, for there lay in wait.
Basi wewe usikubali, kwa maana kuna watu zaidi ya 40 wanamwotea, wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hata watakapomuua, nao sasa wako tayari kuitazamia ahadi kwako.
For there lay in wait for him of them more than 40 men, which have bound themselves with an oath, that they will neither eat nor kill till they have killed him.
Sikiliza.
Now are they ready looking for a promise from thee?
Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake, akamwagiza, usimwambie mtu awaye yote ya kwamba umeniarifu haya.
Verse 22. So the chief captain then left the young man depart and charged him, See thou tell no man that thou hast showed me these things to me.
Unaelewa?
You understand that?
Nakuuliza, unaelewa?
I'm asking you, do you understand that?
Nakuuliza, unaelewa?
Do you understand that?
Wanapopanga mambo mabaya kuhusu wewe, wewe haupo na wala hujui, lakini Mungu amemweka mtu
As they are planning evil concerning you, you are not there and you don't know. But God has put a person there
kwa wale wanaopanga mabaya,
in the midst of those evil planners who will come and tell you they are planning one, planning two, three.
atakayekuja kukwambia. Wanapanga moja, wanapanga mbili, wanapanga tatu. Jiandae, hautadhulika.
Get ready. You will not be affected.
Nasema hautadhulika.
I'm saying you will not be affected.
Acha wapange, lakini katika wanayepanga kuna mmoja atasikia, atakuja kukwambia.
Let them plan. But in those, amongst those planners, there is one who will hear and will come and tell you.
Acha waseme, kuna mmoja atakayesikia, atakuja kukwambia, na hawatakudhuru katika jina la Yesu.
Let them say, let them speak. There's one of them who will hear, who will come and tell you. And they will not affect you in the name of Jesus.
Wanapanga mpango kukufukuza kazi,
They're planning, they're coming up with a plan to send you out of your job.
wanapanga mpango kukuondoa shule,
They're planning to remove you out of that school.
wanapanga mpango kukufelisha, wanapanga mpango kukuaibisha, wanapanga mpango wakuondoe kwenye ndoa.
They're planning to make you fail. They're planning, to put you to shame. They are coming up with a plan that, they should abuse you in that marriage.
Usiwe na wasiwasi.
Don't be worried.
Nasema usiwe na wasiwasi.
Don't be worried.
Nasema usiwe na wasiwasi.
I'm saying be not worried.
Kuna mtu kati yao Bwana anamuinua, anakuja anakuambia, unajua kinachoendelea ni 1, 2, 3, utakuwa umetoka mikononi mwao.
Because there is somebody in the midst whom the Lord is exalting. He will come and tell you, you know what is going on? It's 1, 2, 3. And you would have sneaked out of their hands.
Nasema utakuwa umetoka mikononi mwao.
You will come out of their trap.
Rebeka alisikia kwa ajili ya Yakobo,
Rebecca heard on your behalf.
Gideon akasikia kwa ajili yake
Gideon heard on his behalf from the Midianites.
kutoka kwa Wamidian. Paulo akasikia kutoka kwa mjomba wake akaponywa na mauti.
Paul heard through the nephew, and he was, offended of the.
Wewe pia utaponywa kwa jina la Yesu.
You too, you'll be delivered.
Nasema utasikia kwa jina la Yesu.
I'm saying you will hear.
Nasema utasikia kwa jina la Yesu.
You will hear in the name of Jesus.
Nasema utasikia kwa jina la Yesu.
You will hear in the name of Jesus.
Maisha yako ni salama, baraka yako ni ya uhakika, maisha yako yataendelea, elimu yako itaendelea, hakuna atakayechezea katika jina la Yesu.
Your life is secure. Your blessing is certain. Your life will continue. Your education will continue. There is nobody will play around with that in the name of Jesus.
Pale uliposimama, nataka umwambie Bwana, baraka yangu, yule aliyesikia aje aniambie.
Wherever you are, let's stand on your feet. Want to tell the Lord, my blessing. That person that has heard, let the person come and tell me.
Baraka yangu, yule aliyesikia aje aniambie.
My blessing. That person, let that person come and tell me.
Nimesimama hapa madhabahuni leo, nasikia mbele za Bwana ya kwamba wewe ni mtu wa kubarikiwa, ya kwamba wewe ni mtu msomi, ya kwamba wewe ni mtu wa kuendelea, wewe ni mtu wa kumiliki, wewe ni mtu wa
I'm standing on this altar today. I am hearing before the Lord that you are a person to be blessed, that you are a person to be educated, that you are a person to progress. You are a person to dominate.
You are a person to possess.
Tawala. Wewe hautauliwa, wewe hautafukuzwa kazini.
You will not be killed. You will not be sent out of your job.
Hila zao zimegundulika.
You know that deceit has been revealed.
Nataka sasa uombe na umwambie Bwana, muinue Rebeka kwa ajili yangu, muinue Rebeka kwa ajili yangu, na unibariki, na unibariki, na umwambie Bwana mchana wa leo namuona Rebeka mbele yangu, namuona Rebeka mbele yangu, namuona Rebeka mbele yangu, ambaye katika jina la Yesu analipa gharama, analipa gharama ya baraka yangu, ya baraka yangu.
I want you now to pray and tell the Lord, raise a Rebecca for me. Tell the Lord to raise a Rebecca for you and to bless you and to bless me. Tell the Lord this afternoon, I am seeing Rebecca before me. I'm seeing Rebecca before me. I'm seeing Rebecca before me. Who God, in the name of Jesus, who is paying the price. He is paying the price for my blessing. For my blessing.
Yesu Kristo, Yesu Kristo amelipa gharama, amelipa gharama kwa ajili ya wokovu wako, kwa ajili ya ukombozi wako, kwa ajili ya baraka yako.
Jesus Christ. Jesus Christ. He has paid the price. He has paid the price for your salvation, for your deliverance, for your blessing.
Alifanyika kuwa masikini, alifanyika kuwa masikini ili wewe uwe tajiri, ili wewe uwe tajiri, ili wewe uwe tajiri.
He was made poor. He was made poor. He became poor that you might become rich. That you might become rich. That you might become rich.
Alisulubiwa, alipigwa, alipigwa.
He was crucified. He was slain. He was whipped.
Kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, sisi tumepona, sisi tumepona, sisi tumepona.
By his stripes, by his stripes, we are healed. We are healed. We are healed. We are healed.
Mwambie Jehova, mwambie Jehova, umemwinua Rebeka wangu, umemwinua Rebeka wangu, umemwinua Rebeka wangu, umemwinua Rebeka wangu kwa ajili ya baraka yangu inakuja, baraka inakuja, baraka inakuja, baraka inakuja, uponyaji unakuja, ukombozi unakuja, ukombozi unakuja, kuinuliwa kunakuja, kuinuliwa kunakuja, kuinuliwa kunakuja, cheo chako kinakuja, amani yako inakuja, watoto wako wanakuja, watoto wako wanakuja, watoto wako wanakuja, watoto wako wanakuja, watoto wako wanakuja.
Tell Jehovah, tell Jehovah that you raise my Rebecca, raise my Rebecca, raise my Rebecca, raise my Rebecca for my blessing. My blessing is coming. My blessing is coming. The blessing is coming. Your blessing is coming. The healing is coming. Your deliverance is coming. Your deliverance is coming. Exhortation is coming. Exhortation is coming. Promotion is coming. Your position is coming. Your peace is coming. Your children are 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 coming.
Nira zinaharibiwa, nira zinaharibiwa.
Bonds are being destroyed. Yokes are being destroyed.
Waliopanga kukuua, nira yao imeteguka,
All those that are planning to kill you, their deceit has been destroyed.
mtego wao umeteguka.
Their trap is destroyed.
Waliopanga kukudhuru, kuna mjomba wako anasikia, kuna mtu wako pale anasikia, anatangaza baraka zako, anatangaza uponyaji wako, anatangaza uzima wako.
Those that plan to affect you, there is your nephew hearing. There is your person hearing them. And is proclaiming your that news. He's proclaiming your healing. He's proclaiming your wholeness.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray.
Piga kelele, sema amina,
Shout amen.
sema amina,
Shout amen.
sema ni mimi, sema ni mimi, sema ni mimi anayenukia kama shamba la Bwana aliyolibariki.
Say it is me. Say it is me. Say it is me who is smelling like the field which the Lord has blessed. Which the Lord has blessed.
Sema ni mimi nitakayekuwa juu
Say it is me who will be above my clan.
ya ukoo wangu, nitawaajiri
I will employ my brethren.
ndugu zangu, nitawaajiri marafiki zangu, nitawaajiri na watu wengine, kwa sababu nimetamkiwa baraka yangu, nimetamkiwa.
My brethren. I will employ my friends. I will hire many other people as well, because a blessing has been declared upon me. Because my Rebecca has declared, my Lord Jesus has declared that him was made poor that I might become rich.
Rebeka wangu ametamka, Bwana wangu Yesu ametamka ya kwamba yeye alikuwa masikini niwe tajiri. Bwana wangu Yesu ametamka kwa kupigwa kwake mimi nimepona, mimi nimepona, mimi nimepona.
My Lord Jesus has declared that by his stripes I am healed. I am healed. I am healed.
Asante Yesu kwa miujiza.
Thank you, Jesus, for the miracles.
Kwa jina la Yesu ninakwenda kukubariki.
In Jesus' name, I'm going to bless you now.
Weka mikono yako miwili juu.
Put both of your hands up.
Mungu, asante kwa ajili ya siku hii.
God, thank you for this day.
Kwa jina la Yesu Kristo, baraka ya watu hawa haitachukuliwa na Esau,
In the name of Jesus Christ, the blessings of these people will not be gotten by Esau.
haitachukuliwa na watu wengine.
It will not be gotten by other people.
Kazi yao ni yao, cheo chao ni chao, elimu yao ni yao.
Their job, it belongs to them. Their position, it is theirs. Their education is theirs.
Hata kama hawakuwa na sifa,
Even if they did not have the qualities or the qualifications, the certificates they have, let those certificates give them jobs in the name of Jesus.
vyeti walivyo navyo ziwape kazi kwa jina la Yesu, ziwape kazi kwa jina la Yesu.
Let them get the jobs in the name of Jesus.
Elimu walionayo
The education they have, let it give Them jobs in the name of Jesus.
iwape kazi kwa jina la Mtaji walionao uwape faida kwa jina la Yesu.
The capital they have, let it bring profit in the name of Jesus.
Kampuni alionayo ikue, iongezeke, izidi, akaajiri watu, akaajiri watu, akaajiri watu.
The company they have, let it grow. Let it increase. Let it expand. And let them hire people. Let them hire people. Let them employ people.
Huduma tulionayo ikakue, ikakue, ikabariki watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The ministry we have, let it grow. Let it grow. Let it bless people. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wewe binti ukaolewe,
You daughter, may you get married.
wewe kijana ukaoe, wewe mama uzee wako
You young man, may you marry. You mother, may your age, may in your old age, may you be like an eagle that will fly, that will soar.
uwe kama tai, arukae, ukayafurahie maisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
May you enjoy life. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wanayepanga kukuua,
Those who are planning to kill you,
mjomba wako amesikia,
your uncle or your nephew has heard.
mjomba wako amesikia mpango wao, tunaupangua
Your nephew has heard about their plans. Their plan, we now destroy.
kwa jina la Yesu, tunaupangua kwa jina la Yesu, tunaupangua kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we destroy their plan. In the name of Jesus, we destroy their plan. In the name of Jesus,
Baraka za mashambani zikujie,
the blessings from the fields are coming upon you.
baraka za mjini zikujie,
Blessings of working in town are coming upon you.
baraka za teknoloji zikujie,
Blessings of technology is coming upon you.
baraka za elimu zikujie,
Blessings of education are coming upon you.
baraka za akili zikujie,
Blessings of a strong plan are coming upon you.
baraka za kuwa na afya zikujie.
Blessings of having good health are coming upon you.
Nimekubariki kazi za mikono yako wiki hii, kwenye biashara yako upate pesa katika jina la Yesu, upate pesa katika jina la Yesu, upate pesa katika jina la Yesu.
I bless you. I bless the work of your hands. This week, in your business, may you get money. In the name of Jesus, may you get money. In the name of Jesus, may you get money. In the name of Jesus.
Hakuna atakayekuondoa kwenye ndoa yako.
There's nobody will take you out of your marriage.
Laana zote zimevunjwa, zimeharibiwa.
All the cases, they are destroyed. They are destroyed.
Wewe umebarikiwa.
You are blessed.
Asante Mungu kwa sababu umewabariki watu wako.
Thank you, God, because you have blessed your people.
Kwa jina la Yesu, piga kelele, sema amina.
Jesus' name. Shout, say amen.